Kwa utangulizi, nilikuwa nafikiri kwamba kusanyiko letu tuwe na neno kuu, na neno kuu ni kutoka Injili ya Mathayo mlango wa 19 mstari wa 26. Injili ya Mathayo mlango wa 19 mstari wa 26. Na neno hili linasema, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote inawezekana. Na naomba kwa maombi haya tutatumia hili neno. Mimi nikisema kwa mwanadamu hilo haliwezekani, ninyi mtajibu kwa Mungu yote inawezekana. Sawa kwa Mungu? Sawa. Kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote inawezekana. Kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote inawezekana. Na tukumbuke kwamba kati ya mambo yaliyotukusanya katika maombi haya siku ya leo, tunaye mahitaji kama manne. Hitaji la kwanza ni kumuomba Mungu atunusuru, lakini atukinge na ugonjwa wa CORONA. Lakini jambo la pili, kuomba kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020. Jambo la tatu, kuomba ulinzi na usalama wa wilaya yetu. Na jambo la nne, kuomba ushirikiano na uhusiano wetu kati yetu na serikali.
Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuzishika njia zao na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Niweze kusema kwamba kulingana na andiko hili tunaweza tukaona ya kwamba jambo hili ambalo sisi tunapita nalo sasa hivi, hili limekuwa ni janga kubwa, si kwa nchi yetu tu, tuseme ni janga la kimataifa. Ni sisi kuacha njia zetu mbaya, ni sisi kuungama na kutubu na kumwomba Mungu rehema. Yamkini sio wewe umefanya makosa, lakini kuna mwingine amefanya makosa. Sisi tunaungama kwa ajili ya sisi wenyewe, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili hata ya Afrika na kwa ajili ya mataifa yote ya duniani, ili Mungu aweze kusikia sala zetu na aweze kuponya nchi yetu, atuondolee janga hili baya la ugonjwa wa CORONA. Sisi tunatakiwa kama viongozi wa dini, viongozi wa serikali, ni kuendelea kuwatia moyo watu wa Mungu, maana watu wanajaa hofu, wanajaa uoga. Tuendelee kuwatia moyo na pia kuwafundisha, kuwaelimisha kama viongozi wetu walivyoongea.
Ndugu zangu, awali ya yote nishukuru sana sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa siha na afya njema, tukaja kwa pamoja kuungana katika kuja kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na gonjwa hili hatari, lakini pia kuombea swala zima la uchaguzi. Ndugu zangu, hili ni jambo kubwa na hii ndiyo dawa kubwa. Hii ndiyo dawa kubwa, ndugu zangu Waislamu. Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania Dr. Magufuli hakika hakukosea baada ya kusema kwamba nitafunga labda vitu vingine vyote, lakini tiba pamoja na ibada sitaiacha. Wananchi wangu waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu tukifanya jitihada za kiafya, lakini pia sala ziendelee makanisani na misikitini. Hakika hakukosea. Kila kitu tunaamini kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, kheri wa shari min Allah Taala, kwamba kheri, ukipata kheri tambua imetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini ukipata shari pia tambua kwamba imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwenye kuweza kuondosha Ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Wewe kazi yako ni kufanya jitihada tu kama hizi tunazoambiwa na wataalamu wetu wa afya. Baada ya kufanya jitihada hiyo, basi Allah Mwenyezi Mungu ndio anawezesha kila kitu, na utashangaa kweli utafika mahala korona hii itaondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi anatueleza kuwa la yurudu alqada ila dua, haibadiliki hukumu ya Mwenyezi Mungu, haibadiliki yoyote ambayo ameamrisha Mungu yao ila dua, isipokuwa kwa kufanya dua, isipokuwa kwa kufanya sala, isipokuwa kwa kufanya maombi ya kumwomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye atakuwa ni msikivu, kwa sababu yeye ni Samiul Alim, yeye ni msikivu na yeye ni mjuzi zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo lazima atawasikia waja wake, na hakika ninaamini ataondosha haya matatizo ambayo yako mbele yetu.